Na hawa wangwana wanashikwa na hamaki na kisirani wakisikia nimekuja Northern Kenya. Sijui wako na shida gani na watu wa Northern Kenya. Nikienda Kisumu hawasemi, nikienda Eldoret hawasemi, nikienda Central hawasemi, nikienda Coast hawasemi. Nikikuja Northern Kenya wanaingia kwa press conference kusema oh, sijui nini, oh, sijui nini. Nyinyi ama namna gani, my friends? Mnasema tuendelee? And I want to tell all the people of Kenya, Kenya can only move forward if we get everybody, every region, every community, people of all religions, people from all societies to move together as one. That is how this country is going to move into the future. And I am determined to make sure that it happens. Nyinyi ambao mumezoea chuki, mumezoea ukabila, mumezoea ubaguzi, mimi nataka niwaeleze muda wenu umekwisha. Kenya inatembea sasa pamoja, hakuna ubaguzi tena, hakuna ukabila tena, mambo ya chuki hatuna nayo, tunataka tutembee kama Wakenya. Watu wa Mandera hoye! Mnasema tuendelee? Mnasema tuendelee? Hapa tuko katika hii stadium, nimekubali nitakuja hapa mwezi wa 4, si ndio? Na nyinyi mwanze kunizoea, mimi nitakuwa na area hapa kila wakati. Zamani rais alikuwa anakuja hapa once in 5 years, si ndio? Mimi nitakuwa hapa mpaka mshangae, sijui kama bado niko na makazi mahali pengine, eh? So mimi nakuja tena hapa April, na nikuja hapa April nataka kuja kufungua hiyo border post. Nataka nikuje hapa April niende Banisa, nishukuru watu wa Banisa. Watu wa Banisa walituheshimisha sana, walitupatia kiongozi mbunge wa Banisa katika bunge letu la Kenya kwa chama tawala. Mimi nataka niwaambie watu wa Banisa asanteni sana. Mimi mwenyewe nakuja huko na nitakuja kuanzia pale. Tunaelewana? Na mimi nakuja hapa kutengenezea nyinyi hii stadium. Hii stadium ni mzuri lakini iko chini kidogo. Bwana. Sasa nimekuja na PS wangu Bwana Mariro yuko hapa na nimempatia maagizo. Hii stadium tujenge stadium mpya ya milioni 900 hapa Mandera. Stadium ambayo itakuwa na kivuli kila mahali. Vile tunajenga, si mnaona vile tunajenga stadium huko Kenya ingine ile? Si mmeona ile Talanta? Si mmeona zingine tumejenga ya Mandera? Kwani mnafikiri Mandera haina nafasi yake? Sasa nafasi ya Mandera, nikikuja hapa nataka kuja kufanya ground breaking. Na mimi nataka hiyo stadium, Bwana Mariro, hiyo stadium Disemba mwaka huu hawa watu wa Mandera wafanye celebration ya Madaraka Jamhuri tarehe 12 mwezi wa 12 hapa Mandera katika stadium yao mpya. Mandera hoye! Mnasema tuendelee?